Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu, ninakukaribisha kwa mara nyingine, ambapo katika video hii tunakwenda kuangalia dawa ama tiba ya matatizo ya uzazi, ikiwamo tatizo la kutokupata ujauzito pamoja na matatizo ya hedhi na kadhalika. Na katika dawa yetu hii tunaokwenda kutengeneza, tutatumia miti ya aina mbili au mimea ya aina mbili. Mmea wa kwanza utakuwa unafahamika kama mkunde pori au wengine wanaita mkunde kunde, wengine wanaita mhangajini. Yote hayo ni majina ya mmea huo. Na mmea wa pili ni mmea unaofahamika kama mziwaziwa. Kwa pamoja miti hii miwili itakwenda kututengenezea dawa ya kumsaidia mtu mwenye matatizo hayo ambayo nimeainisha. Lakini kabla tujaanza kwenda kuangalia namna ya kutengeneza dawa yetu, hebu tuangalie faida kubwa ambayo itakayopatikana kwa mtu ambaye atakayetumia dawa hii ambayo tunakwenda kutengeneza. Dawa hiyo ina faida nyingi na inaweza ikatatua matatizo mengi. Miongoni mwa matatizo ambayo dawa hii inaweza ikayatatua, la kwanza kabisa inaweza ikatatua tatizo la mirija ya uzazi kuziba kwa wanawake. Kwa hiyo mwanamke ambaye ana tatizo la kuziba kwa mirija ya uzazi, basi inazibua mirija ya uzazi. Lakini vile vile dawa yetu inatatua matatizo ya hedhi, ikiwemo tatizo la hedhi, maumivu chini ya kitovu, lakini vile vile maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, lakini vile vile hedhi kutoka bila mpangilio. Matatizo yote ya aina hii yanaweza katatuliwa na dawa yetu hii ambayo tunayokwenda kuitengeneza. Lakini vile vile mtazamaji, dawa hii inaweza ikasaidia kusogeza kizazi karibu kama mtu kizazi chake kiko mbali. Lakini vile vile inasaidia kupevusha mbegu za uzazi, kupevusha mayai ya mwanamke. Lakini pia dawa hii vile vile endapo itatumiwa kwa mpangilio ambao tutakaouelekeza, basi itamsaidia mtu kutibu chango la uzazi. Lakini vile vile inaweza ikasaidia katika tatizo la kushindwa kupata ujauzito kwa namna yoyote. Lakini vile vile inatatua pia matatizo ya maumivu ya viungo kama kiuno pamoja na mgongo. Hiyo ni faida ambayo inatokana na dawa hii ambayo tunakwenda kuitengeneza kwa kutumia mimea yetu ya aina mbili ambayo nimeiainisha hapo. Sasa twende tukaangalie namna ya kuweza kutengeneza dawa yetu ambayo ni rahisi sana. Dawa yetu ina aina mbili za utengenezaji na nitakwambia aina ipi ni bora zaidi. Kwa hiyo wewe utaangalia ipi njia rahisi zaidi ya kuweza kutengeneza dawa yako. Njia ya kwanza, utachukua mizizi ya mti huu unaoona hapo ambao ni mti wa mzizi, ni mmea unaofahamika kama mkunde pori, wengine wanaita mkunde kunde, wengine wanaita mhangajini. Kwa hiyo utachukua mizizi ya mti huo. Baada ya kuchukua mizizi ya mti huo, utachukua pia na mizizi ya mmea huo ambao nimekuwekea picha yake hapo kwa sababu sikubahatika kuyapata majani hayo kwa ukaribu. Majani hayo yanafahamika kama mziwaziwa. Kwa hiyo utayang'oa kama jinsi ambavyo yalivyo. Na baada ya kuyang'oa kama jinsi yalivyo, kwa hiyo utasafisha ikiwa na mizizi yake pamoja na majani yake. Utachanganya na mizizi ya mti huu wa mkunde pori au mkunde kunde. Baada ya hapo sasa, kinachofuata utakausha katika eneo ambalo sio la jua, katika kivuli. Baada ya kukausha katika kivuli, basi utasaga mchanganyiko wa mimea hii miwili, maana yake mzizi wa mkunde pori pamoja na mmea mzima wa mziwaziwa. Baada ya hapo sasa, mtazamaji wangu, kisha saga utakuwa umepata unga. Baada ya kupata unga, unga huo unakuwa unautumia kwenye maji moto kijiko kimoja, na unakuwa unatumia mara tatu kwa muda wa siku 5. Narudia tena, utakuwa unatumia unga kijiko kimoja, kijiko cha sukari mara tatu kwa muda wa siku 5 mpaka siku 10. Na hapo utakapokuwa unatumia hizo mara tatu, ukishindwa basi hakikisha unatumia mara mbili, basi utakuwa unatumia kwenye maji moto au unatumia kwenye uji.
Hiyo ni njia ya kwanza ya kutengeneza dawa hii. Lakini pia kabla sijaenda kwenye njia ya pili, kitu kingine cha msingi, kuna njia nyingine ambayo ni nzuri zaidi kutumia dawa hii, ambapo unashauriwa kutumia zaidi kipindi ambacho unakuwa wewe umeingia katika siku zako. Maana yake kama unaingia siku zako na kani siku, inachukua siku 3, basi unaitumia dawa hii mara 3 kwa siku kwa muda huo wa siku 3, na ukimaliza siku zako basi unaacha mpaka utakapokuja kuingia siku zako nyingine utatumia tena. Utafanya hivyo hivyo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kupata ujauzito. Sasa twende tukaangalie njia ya pili ya kutengeneza dawa hii ambayo ndo njia rahisi zaidi kutengeneza, ambapo utachukua mizizi ya mti huu wa mkunde pori, lakini vile vile utakwenda kuchuma majani ya mmea huo wa mziwaziwa. Utaisafisha vizuri mimea hii na mimea hii ya mziwaziwa, lakini vile vile utasafisha vizuri kuondoa mchanga mchanga au dongodongo katika mizizi ya mti huo wa mkunde pori. Kisha utaweka katika sufuria, utaweka maji ya kutosha, utachemsha. Baada ya kuchemsha, utakuwa unakunywa kikombe kimoja au glasi moja mara 3 kwa siku kwa muda wa siku 5 mpaka siku 10. Lakini vile vile hapa unashauriwa njia iliyo bora zaidi kutumia dawa hii ni kutumia ukiwa katika siku zako, kwa maana ya kwamba utakuwa unatumia siku unapoingia katika siku yako, unapoingia tu katika siku yako, basi unaanza kutumia dawa yako hii. Unatumia asubuhi glasi moja, mchana glasi moja na usiku glasi moja mpaka pale siku zako zitakapokoma. Zikikoma utasubiria mpaka mwezi mwingine ambao unaofuata. Ukiingia tena katika siku zako unakuwa unatumia hivyo mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapokujalia wewe kuweza kupata ujauzito. Kwa hiyo hii ni dawa nzuri na imewasaidia watu wengi ambao walishindwa kupata ujauzito, lakini dawa hii ikaweza kuwatatulia matatizo hayo na wakaweza kufanikiwa kupata ujauzito. Lakini dawa hii vile vile ina faida kubwa mtu atakapokuwa anaitumia, kwa sababu inaweza pia ikaondoa maradhi mengine nyemelezi ambayo pia anaweza akasababisha au yakawa ni chachu mojawapo ya kumsababisha mtu akashindwa kuweza kupata ujauzito. Miongoni mwa maradhi hayo ni kama urinary tract infection, UTI. Vile vile inaweza ikatibiwa, UTI inaweza ikatibiwa na dawa hii pale mtu anapokuwa anaitumia. Kwa hiyo mtazamaji wangu, unachotakiwa kuzingatia ni kutafuta miti hii au mimea hii, na inapatikana katika mazingira yaliyo ya kawaida kabisa. Wewe ambaye bado haujasubscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kufuatilia chaneli yetu, uendelee kupata video zetu mbalimbali ambazo tunafundisha matibabu ya aina tofauti tofauti, kuhakikisha tunaweza kujitibia maradhi yetu mbalimbali ambayo yanatusumbua katika miili yetu.